Tuna changamoto sana ya vijana wa kiume ambao wametahiriwa tohara salama. Kuna baadhi yao tayari wameshakimbilia, hata leo tunao hapa. Jana nimepita kituo cha polisi Nyamwaga, tumekuta pia vijana wa kiume wamekimbilia pale ambao wanakamatwa na hawa wanajamii kwenda kutahiriwa mara ya pili.
Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hakuna mzazi atakayeacha kutunza mtoto wake kisa amekimbia ukatili aliyotaka kushiriki. Kwa hao vijana ambao mmesema wamekimbilia hapa, wamefanyiwa tohara ambayo iko salama, lakini ukatili nao unakuwa wa kupitiliza. Mtu anataka akatahiriwe mara ya pili. Sasa ni kitu cha ajabu sana. Tupeni taarifa huko wanakotishiwa, polisi wako hapa, hatua za kisheria zichukuliwe.
Jana nikiwa nimekaa nyumbani pale, kaka yangu alienda akawaita rafiki zake.
Dhamira ya serikali ni kuhakikisha msaada wanatakiwa wafanyie shughuli zao na kurejesha ili wengine waweze kukopeshwa.
Rafiki zake walipofika pale nyumbani nilikuwa nakula, kaanza kupiga kelele kwamba wanipeleke tena mara ya pili.
Asante.
Mama akawa anawazuia, lakini wakiwa wanapiga kelele hapo mwingine akamshika mama.
Naomba sasa nimkaribishe mtu mwenye ulemavu anaitwa Robert kutoka Matongo asogee mbele aweze kupokea zawadi ya mkopo ambao amepokea.
Wakanitoa nje, wakawa wananiburuza wanitoa nje. Lakini nilipotoka tu nje, baba akatokea akawazuia.
Kuibadilisha mila na desturi ni mchakato, lakini kwa kuangalia huu itikio hawa watoto waliokimbilia hapa, tunapata imani kabisa kwamba elimu imefika sehemu.
Kwamba kuna vijana hapa ambao wanataka tena warudi. Lakini sasa ukiangalia katika tohara hiyo ambao wanarudiwa, ni kwamba hata sisi serikali, viongozi wa mwenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji tupo, lakini hatuwezi tukasema hili.